Karibishe mchungaji.
Naam ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaendeleaje?
Mungu ni mwema, sijui upande wako.
Mimi si jambo. Karibu sana kwenye Revival Time.
Naam. Asante sana, na basi niwakaribisha wasikilizaji wetu kwamba Injili ya Asili tayari iko hewani.
Ndio.
Vizuri waandae kalamu zao, Biblia na karatasi ili tuweze kwenda sawa. Na tuwashukuru kwa SMS ambazo mmekuwa mkitutumia na simu ambazo mmekuwa mkitupigia. Na shukuru kwamba sasa mnasema mnaelewa kila ambacho tunahubiri, na hivyo jina la Bwana litukuzwe. Na basi tuendelee na somo letu leo tena, na niwasihi mfungue kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 9 na wa 10, lakini kadhalika tutasoma kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Na basi kabla hatujasoma na hatujaendea chochote, hebu tulitie jina la Bwana. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunayo kila sababu ya kukushukuru kwamba wewe ni mwema kwetu na mwenye fadhili nyingi juu yetu.
Amen. Ndiyo Bwana.
Tazama asubuhi nyingine tena umetukirimia kuifikia, asubuhi ambayo inatangaza asubuhi nyingine ya milele, ambayo kila nafsi inashaukia kuifikia hiyo asubuhi ya milele.
Amen. Amen.
Hivyo jalia Bwana neema yako kwamba kila anayetusikiliza nasi pia tunaohubiri mahali hapa tutakuwa chini ya upako wako na uvuvio wako kwa kiwango cha kutosha kupokea uzima wa milele ambao ungetufikisha kwenye hiyo asubuhi ya milele.
Amen. Amen. Amen.
Baba, waponye wagonjwa wanaotusikiliza, wainue walioanguka, watie fahamu Bwana ambao wamedumu katika ujinga na giza la ulimwengu huu.
Bwana.
Jalia nuru yako ikaangazie fahamu zao za mioyoni Bwana, wakaweze kukujua wewe. Mungu mpenzi, tunaliendea neno lako, tunasihi neema yako Bwana kwamba itahusika pamoja na sisi, ukatupake mafuta na ukatufunike kwa damu yako kwa kiwango ambacho watu hawatasikia sauti ya mwanadamu ila wataisikia sauti yako. Tunakualika uje ukawe ndiye mhubiri mwenyewe na ukawe wewe ndiye mwokozi, kwa kuwa hakuna anaweza kuja kwako isipokuwa amevutwa na wewe. Tufiche chini ya damu yako sasa, nawe Bwana ukanene neno lako na watoto wako, ili jina lako likatukuzwe. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tulivyosema, basi fungua Biblia yako pamoja nasi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 9 na wa 10, kadhalika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Karibu ndugu Deme.
Tasoma. Nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa saba, katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tuongezee Luka sura ya 14, sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Na basi kutoka katika maandiko hayo tunayo somo fupi kwa siku ya leo ambalo nimeliita baragumu ya Yubilei. Baragumu ya Yubilei ndiyo somo tutakalokuwa nalo kwa siku ya leo. Na baragumu ya Yubilei tumetolea wapi? Tumetolea hapo ambapo imeandikwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 9 na wa 10. Anasema baada ya zile sabato saba za miaka ndipo ingepigwa baragumu ya Yubilei. Nasi tunaongelea leo hiyo baragumu ya Yubilei ni kitu gani kwetu sisi leo, baragumu ya Yubilei. Basi wakati tunaliendea somo letu na tunaenda kutafakari neno la Mungu, ni vizuri tuanze namna hii. Katika taifa la Israeli walikuwa na wakati mmoja ambao ulikuwa ni muhimu sana kwao, ambao kila mmoja alipaswa kuzingatia, uwe tajiri uwe maskini, uwe kijana uwe mtoto, uwe mama wa nyumbani au vyovyote iwavyo, Maadamu tu una pumzi na unaishi, ulipaswa kushaukia na kungojea kwa umakini mkubwa siku ya yubilei ambapo baragumu ya yubilei ingeweza kupigwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hiyo baragumu ilipigwa kila baada ya miaka 50, na ilipigwa, tungesema kwa leo, ilikuwa inapigwa siku ya 10 ya mwezi wa 7, au tungeweza kusema tarehe 10 ya mwezi wa 7, lakini mwezi wa 7 wa Kiyahudi sio huu tulionao. Kwa hiyo kila tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka wa 50, hiyo baragumu ya yubilei ilikuwa inapigwa nchi nzima, taifa zima, kila kijiji, kila tarafa, kila kata, kila wilaya, kila mkoa, nchi nzima ilikuwa inapigiwa hiyo baragumu ya yubilei, kwa sababu ilikuwa ni baragumu ya muhimu sana, na hivyo kila mmoja alipaswa kuisikia hiyo sauti ya baragumu. Basi taifa la Israeli ndio waliokuwa wanapigiwa hiyo baragumu. Na kwa nini? Kwa sababu kadhaa nitakazozielezea huko mbele ya mwendo, lakini niongezee jambo hili. Taifa la Israeli ni mfano wa kanisa. Taifa la Israeli lilikuwa ni kivuli cha kanisa tulilonalo. Na taifa la Israeli Mungu aliwapa ardhi ya Kanaani au nchi ya Kanaani iwe ulisi wao, ulisi ambao walikabidhiwa na Yoshua. Ni mfano tu wa kanisa. Mtakumbuka Israeli walikuwa wana Musa, ambaye Musa alikuwa ni mwokozi wao au ni mkombozi wao, kuwatoa Misri kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini huyo Musa hakuwafikisha Israeli kwenye nchi ya ahadi, aliishia njiani muda mfupi tu kabla ya kuvuka Yordani. Musa aliondoka na kazi hiyo akaikamilisha Yoshua. Musa, maandiko yametuambia, alikuwa ni mfano wa Kristo. Kristo naye alilichukua kanisa akalisafirisha mpaka eneo fupi, siku 10 kabla ya kufika Pentekoste. Yesu akaondoka. Musa alimkabidhi Yoshua aliongoze kanisa na aliongoze Israeli na wapeleke Israeli katika ardhi ya ulisi wao na awagawie Israeli ulisi wao. Kadhalika Yesu naye aliliachia kanisa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliongoze kanisa, alifikishe kwenye ardhi ya ulisi wao ambaye ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Jina Bwana ipewe sifa. Labda tungeiweka kwa namna hii, aliongoze kanisa mpaka kwenye mwili wa Kristo, aliongoze kanisa mpaka Pentekoste. Alafu Roho Mtakatifu huyo huyo amweke kila mmoja mahala pake, yani amgawie kila mmoja ulisi wake kutoka kwenye huo mwili wa Kristo, kutoka katika huyo Roho Mtakatifu. Ni Yoshua pia ndiye aliyewagawia Israeli kila kabila na kila mtu eneo lake. Jina Bwana lipewe sifa. Basi Yoshua alipowagawia kila mtu eneo lake, kila mtu alipaswa kukaa kwenye eneo lake, hakupaswa kutoka kwenye eneo lake. Yaani ulipaswa kuishi kwenye eneo ulilogawiwa na uwalisishe watoto wako na vijukuu vyako, uzao wako wote walisi kwenye hilo eneo. Hivyo basi, kadhalika Roho Mtakatifu ndiye huwa anatupa maeneo yetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto kitakuambia kwamba kila mmoja anagawiwa na Roho Mtakatifu sawa na vile Roho Mtakatifu apendavyo. Maandiko anasema Roho Mtakatifu anawafanya wengine kuwa wanenaji kwa lugha, Roho Mtakatifu anawafanya wengine kuwa wafasiri wa lugha apendavyo Roho yule yule. Roho Mtakatifu anawafanya wengine kuwa wahubiri apendavyo Roho yule yule. Roho Mtakatifu anawafanya wengine kuwa waona maono na waota ndoto na kadhalika na kadhalika apendavyo Roho yule yule. Lakini Roho Mtakatifu huyo huyo anawafanya wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu na wengine kuwa wainjilisti. Hivyo ndiyo ulisi wetu katika ule mwili wa Kristo, katika Roho yule Mtakatifu, katika ardhi yetu ya kiroho.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa baada ya kuwa nimeweka utangulizi huo, sasa naomba niende kwenye somo langu rasmi ambayo nimwambia ni baragumu ya yubilei. Basi katika mwenendo huo Israeli waliambiwa na maandiko wasiuze ardhi ya ulisi wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pia kama ingetokea inatakiwa kuuzwa hiyo ardhi ambayo ilikuwa amerithishwa mtu, huenda na madeni, huenda ameingia kwenye wakati mgumu, basi hiyo ardhi hakuruhusiwa, kama alikuwa ni wa kabila la Benjamini, haikuruhusiwa iuzwe kwenye kabila jingine lolote isipokuwa Benjamini. Yaani hawakuruhusiwa kuiuza, mtu wa Benjamini hakuruhusiwa kuuza ardhi ya ulisi wake kwa mtu wa Manase au kwa mtu wa Gadi au kwa mtu wa Efraimu au kokote, isipokuwa tu awauzie watu wa kabila la Benjamini. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ilikuwa ni kwa masharti, huyu aliyenunua angekaa na hiyo ardhi au hiyo nyumba au hilo shamba mpaka siku itakapopigwa baragumu ya yubilei. Na kama ingepigwa baragumu ya yubilei, huo ndio ulikuwa wakati wa yule mtu aliyenunua lile shamba au ile ardhi kulirudisha kwa mwenye nalo, yani kumrudishia yule aliyekuwa amemuuzia. Kama lilikuwa limewekwa rehani au vyovyote, ilikuwa linapaswa lirudi. Lakini Israeli, kama ingetokea mtu akauzwa utumwani ndani ya Israeli, alipaswa kukaa utumwani mpaka wakati wa baragumu ya yubilei ilipopigwa, ndipo huyo mtu angetolewa utumwani. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi hiyo siku ya baragumu ya yubilei ilikuwa ina majina mengi. Iliitwa mwaka wa yubilei, iliitwa mwaka wa Bwana uliokubalika, iliitwa mwaka wa kufunguliwa, iliitwa mwaka wa kuwekwa huru, iliitwa majina mengi tofauti tofauti. Lakini hebu tudumu tu hapo kwenye jina moja, mwaka wa yubilei. Sasa huo mwaka wa yubilei ulipatikanaje? Mkumbuke Wayahudi walikuwa wamepewa Sabato kama ambavyo kanisa limepewa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sabato ya nini? Sabato kwa ajili ya kupumzika. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayetupa pumziko. Ukimpata Roho Mtakatifu utapumzika kulewa, utapumzika uzinzi, utapumzika ujambazi, utapumzika tabia zote chafu. Roho Mtakatifu atakuondoa kwenye utumwa. Roho Mtakatifu atakufanya uwe huru. Na utampata Roho Mtakatifu tu ndani ya neno, kwa sababu maandiko yalisema, Yesu mwenyewe alisema, hayo maneno ninayowaambieni ndiyo roho tena ndiyo uzima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapatikani kwenye vikorombwezo vya wahubiri. Mhubiri kunena kwa sauti kubwa ya kukoroma ya vitisho, hiyo haikupi Roho Mtakatifu mpendwa. Mhubiri kuruka mpaka sarakasi madhabahuni, hiyo haikupi Roho Mtakatifu. Mhubiri kukuuzia maji, vitambaa na vitu vingine vya ovyo na mchanga na kokoto, hiyo haikupi Roho Mtakatifu. Mhubiri kukwambia sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, hiyo haikupi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu utampata kwenye neno la kweli lisilogoshiwa, na wewe ukiliamini hilo neno la kweli lisilogoshiwa na kuliingiza moyoni mwako, hilo neno litakupa Roho Mtakatifu. Mradi tu umeliamini na umefuata mchakato vile neno linavyokuelekeza ufanye, Roho Mtakatifu ni haki yako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haumpati kwa vibweka vyetu sisi wahubiri. Roho Mtakatifu unampata kwa uaminifu wako na unyofu wako kwenye neno. Lakini ngoja niwaulizeni nyinyi wa Kristo, hivi mnajua mnakuwa wa Kristo ili iweje? Sikilizeni, mnakuwa wa Kristo ili Roho wa Kristo akae ndani yenu.
Amen.
Kuwa Mkristo sio swala la kwenda kanisani tu. Kuwa Mkristo sio swala la kuimba kwaya tu. Kuwa Mkristo sio swala la kuwa mhubiri.
au kuwa mnenaji kwa lugha. La, mpendwa, kuwa Mkristo ni Kristo kuishi ndani yako.
Amen.
Yaani kuwa Mkristo maana yake ni kufanyika chombo ambacho Kristo angekaa ndani ya hicho chombo na kukiendesha na kukitumia, na huo ndio uzima wa milele. Kristo akikaa ndani yako, huo ndio uzima wa milele. Lakini inaonekana tumekosea shabaha sana leo wanaoitwa Wakristo. Badala ya Kristo kukaa ndani ya watu, watu wameruhusu madhehebu yao ndio yakae ndani yao. Watu wameruhusu wachungaji wao ndio wakae ndani yao. Watu wameruhusu mitume na manabii feki ndio wakae ndani yao. Mpendwa, naomba nikutahadharishe. Unapofanya hivyo, wewe ni mwabudu miungu, kwa sababu nafsi yako imewekwa wakfu tu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo unapomuondoa Mungu na kuweka vitu vingine, ukamweka mtume fulani tapeli na anajiita nabii mwingine muongo mkora, ukaweka dhehebu lako ndani ya moyo wako, Mungu huwa anakuhesabu tu kwenye kundi moja, na hilo kundi ni kundi la wazinzi. Mnajua kwa nini tunamuita Bwana? Neno Bwana linamaanisha mtawala, mmiliki, mme. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kama kwako Kristo ni Bwana, maana yake anataka au unapaswa wewe mwenyewe umruhusu Bwana atawale nafsi yako, amiliki nafsi yako, awe ndiye kiongozi na sauti ya mwisho kwenye nafsi yako. Basi hebu tuendelee. Kwa hiyo basi Israeli walikuwa, kama ingetokea mtu akawa mtumwa, na nimewaambieni kinachoweza kukuweka huru ni Roho Mtakatifu, kinachoweza kukuweka huru ni Kristo. Haleluya. Kama Israeli angejikuta ameuza ulisi wake au amepelekwa utumwani, alipaswa kungojea ufike mwaka wa yubilei, na walikuwa wana namna ya kuupata huo mwaka wa yubilei. Walikuwa wanaupataje? Walikuwa wanahesabu miaka 6, ardhi zote zilikuwa zinafanya kazi, na mwaka wa 7 ardhi yote ya Israeli ilikuwa inapumzishwa, hauvuni chochote, haulimi chochote, inakuwa pumzikoni. Kwa hiyo walikuwa wanahesabu miaka 7 ardhi inapata pumziko. Wanahesabu tena 7 mpaka 7 mara 7, yani miaka 7 mara 7 inakuwa 49. Ikifika miaka 49, jina la Bwana lipewe sifa, wanajua mwaka unaokuja ni mwaka wa yubilei. Kama nina ardhi ya mtu aliweka rehani kwangu, huo mwaka napasa nimrudishie ardhi yake. Kama nina mtumwa Mwebrania nyumbani kwangu, huo mwaka napasa nimweke huru. Kama ni lazima, Mungu abariki. Kama nina chochote ambacho sio cha kwangu, mtu alikiweka rehani kwangu, au amenilipa au hajanilipa, natakiwa nimrudishie kitu chake bure. Kama nina mtumwa ndani yangu, huyo mtumwa natakiwa nimwachilie bure. Kama nina shamba la mtu ambaye aliweka kwangu rehani miaka mingi na ameshindwa kulikomboa, muda umefika, yubilei imelia, baragumu ya yubilei imepigwa, natakiwa hilo shamba niliachie bure bila malipo yoyote. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa inapatikana mwaka wa yubilei, hivyo ndivyo ilivyokuwa inapigwa baragumu ya yubilei. Lakini ngoja niongezee kitu kingine cha nyongeza. Hiyo baragumu ya yubilei ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ndio walijua baragumu ya yubilei inamaanisha kitu gani. Mnakumbuka Mtume Paulo mara fulani alituambia kwamba baragumu ikitoa sauti isiyojulikana ni nani atakayekuwa tayari kwa vita. Kwa hiyo hiyo baragumu ilikuwa inawahusu Waisraeli, ilikuwa inawahusu Wayahudi. Ilipokuwa ikipigwa, Wayahudi ndio walijua inamaanisha kitu gani, na ndipo walipotekeleza kile ambacho kinahusika. Hiyo baragumu haikuwa kwa ajili ya makafiri, haikuwa kwa ajili ya watu wengine wa mataifa mengine. Basi kwa kuwa maandiko yote ya Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, Jina la Bwana lipewe sifa. Basi katika Agano Jipya tunayo baragumu nyingine. Tunayo baragumu ya yubilei. Kwa Biblia inatuambia baragumu ni kuhubiriwa kwa Injili. Yaani ile baragumu ilimaanisha kuhubiriwa kwa Injili. Isaya 58:1. Unaweza kusoma hapo haraka haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Narudia tena. Baragumu au tarumbeta au mbiu ilimaanisha kuhubiriwa kwa Injili. Isome mpendwa.
Piga kelele usiache,
Inasema piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama baragumu, paza sauti yako kama tarumbeta. Ehe.
wahubiri watu wangu kosa lao,
Wahubirie watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo baragumu ilimaanisha kuhubiriwa kwa Injili na watu kuambiwa makosa yao, kuambiwa hatia zao, ili waweze kutoka katika hatia zao na kurudi kwenye neno la Mungu. Dhambi ni utumwa, hatia ni utumwa, kutokuamini ni utumwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi tukirudi kwenye vivuli, ndipo ulipofika mwaka wa Bwana uliokubaliwa, Yesu Kristo alikuwa uwanjani. Ulipofika mwaka wa yubilei, Yesu Kristo alikuwa uwanjani. Anakuja kufanya nini? Ndiyo tumeisoma, unaweza kairudia kwenye Luka 4 mstari wa 18. Narudia tena, wakati wa mwaka wa Bwana uliokubaliwa, wakati wa baragumu ya yubilei ulipofika, Yesu Kristo alikuwa uwanjani, naye akasema nini?
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndiyo, akakifungua chuo. Ndiyo, Roho wa Bwana yu juu yangu. Ndiyo, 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 uliokubaliwa. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hivyo tunapata kitu gani? Yesu Kristo ndiye aliyekuwa kuhani mkuu. Mkumbuke ile baragumu ilikuwa inapigwa na kuhani mkuu kwanza, kisha huyo kuhani mkuu anawapa makuhani wengine. Yaani kuhani mkuu akishapiga hiyo baragumu, ndipo makuhani wengine, Walawi wengine wa vijijini, mijini, wilayani, nao wanaanza kuipiga hiyo baragumu. Kwa hiyo Yesu Kristo, maandiko yanatuambia ndiye kuhani wetu mkuu anayechukuliana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu. Kuchukuliana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu ni kitu gani? Yaani anachukuliana na sisi katika yale ambayo sisi hatuyawezi, yale ambayo sisi yametushinda. Mkumbuke baragumu ilikuwa inakwenda kuwafanya watu warudishiwe vitu ambavyo wameshindwa kuvilipia. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani mambo yaliyowashinda, wameshindwa kujikomboa, wameshindwa kukomboa watoto wao, wameshindwa kukomboa mashamba yao. Baragumu ilikuwa inasimama kwa ajili ya kuwarejeshea ukombozi wao, kulipia madeni yao, kuwaweka huru. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye aliyekuja kulipa deni letu la dhambi, kulipa yale ambayo sisi hatuwezi, kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu. Yesu Kristo alikuwa ndiye ile baragumu. Yesu Kristo alikuwa ndiye yule kuhani mkuu. Ndipo Yesu Kristo akasema kazi yake au wajibu wake kwa wakati huo ni kuwaweka huru waliosetwa na nguvu za giza. Yesu Kristo kazi yake kwa wakati huo ni kuwafanya vipofu waone. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yakatuambia Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo Yesu Kristo mpaka leo kazi yake ni kulipa madeni ambayo wewe umeshindwa kulipa.
Kazi ya Yesu Kristo mpaka leo ni kufanya yale ambayo wewe yamekushinda. Kazi ya Yesu Kristo leo ni kuwaweka huru watu walio vifungoni mpaka leo. Jina Bwana lipewe sifa. Ndipo basi Yesu Kristo akiwepo duniani, tunajua alifufua wafu. Tunafahamu kwa mujibu wa maandiko tunayoyaamini aliponya wagonjwa. Tunafahamu kwamba aliufanya vipofu wakaona kiroho na kimwili. Mnajua kuna vipofu wa aina mbili.
Ndio.
Kuna vipofu wa kiroho na kuna vipofu wa kimwili. Na ngojeni niwaambieni, upofu wa kimwili sio mbaya sana.
Kweli.
Upofu mbaya na wa hatari ni upofu wa kiroho.
Yes.
Na ni upofu wa kiroho ndio mwafikisha watu kwenye eneo ambapo wanafikiria Ukristo ni sawasawa na chama cha nzengo, ni sawasawa na chama cha kufa na kuzikana. Huo ni upofu wa kiroho. Yaani watu wanaenda makanisani leo ili wakifa wapate watu wa kuwazika. Sikiliza, Ukristo sio chama cha kuzika watu. Ukristo ni kitu cha kuleta ufufuo, sio kuzika. Kwa hiyo kama unajiunga na kundi la dini ili upate watu wa kukuzika, kuhakikishie wewe ni kipofu. Na hata Ukristo hujawahi kuuona. Ukristo unaleta uzima, Ukristo hauungi mkono mauti.
Yes. Amen. Chini ya Ibilisi.
Hebu ngoja niiweke vizuri namna hii. Hivi mnajua Yesu Kristo alipokuwepo duniani katika mwili hakuwahi kuhudhuria ibada yoyote ya mazishi? Yaani hakuwahi kuhudhuria msiba wowote. Mara popote penye msiba Yesu hakuwahi kwenda. Kama mnabisha nionyesheni alienda msiba gani? Sikiliza, mtaniambia kwa Lazaro Alienda kwa Lazaro, haukuwa msiba tena, ilikuwa ni shangwe. Yaani Yesu Kristo alipokanyaga hapo kwao na Lazaro, haukuwa msiba tena, ilikuwa ni shangwe. Kwa hiyo biashara ya kuzika Yesu anaga. Alipoenda kwa Yairo, hakwenda kuzika, hakwenda kwenye ibada ya mazishi. Ila alipofika aliwaambia, hapa hakuna msiba, msilie. Wewe unatafuta mara pa kwenda kulilia. Jina Bwana pe sifa. Akawaambia huyu mtu hajafa, amelala. Alipokutana na watu wanaenda makaburini kule Naini, alisimama na msiba ukasimama, na yule mtu aliyekuwa amekufa akafufuka. Kwa hiyo sio biashara ya Ukristo kufanya vyama vya kufa na kuzikana.
Amen.
Hebu ondokeni kwenye upofu wa aina hiyo. Ukristo ni kitu cha kuleta uzima kwa ao waliokufa. Ndipo maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu, lakini neema ya Mungu imewauisha na kuwafanya hai katika Kristo. Tunahitaji Ukristo wa kuwafanya watu hai. Tunahitaji Ukristo wa kuwafanya watu waone. Ndiyo kazi ya Ukristo. Kwa hiyo Yesu Kristo akiwepo duniani, yeye aliwafanya vipofu waone. Alikuja kuwaweka watu huru. Jina Bwana ipewe sifa. Lakini alikuja kuwaondoa watu kwenye utumwa. Ndiyo maana ya kuweka watu huru.
Amen.
Utumwa wa nini? Utumwa wa madhehebu. Utumwa wa nini? Utumwa wa ulevi na uzinzi. Utumwa wa tabia chafu. Utumwa wa maisha yasiyofaa na yasiyostahili. Utumwa wa kutokuwa mwadilifu. Utumwa wa kutokuwa mnyofu. Utumwa wa magonjwa. Utumwa wa umaskini. Utumwa wa uovu wote. Ndio kazi ya Yesu Kristo kukuondoa huko. Ndio ilikuwa kazi ya baragumu ya yubilei, kuwaondoa watu kwenye utumwa. Namaanisha nini? Namaanisha baragumu ya yubilei ni kuhubiriwa kwa Injili. Na kama ni kuhubiriwa kwa Injili, watu waliokabidhiwa kuhubiri Injili, kuipiga baragumu ya yubilei ni wahubiri. Kwa maneno mengine, Makanisa ndiyo yanapaswa leo yaipige baragumu ya yubilei baada ya Kristo kuipiga kama kuhani mkuu. Wahubiri wa makuhani wadogo wadogo wanapaswa waipige baragumu ya Yesu Kristo leo tena kama Kristo alivyoipiga. Kumbuka baragumu ya yubilei ilipigwa na makuhani wadogo wadogo sawa sawa na vile kuhani mkuu alivyoipiga.
Alivyopiga kuhani mkuu. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunatarajia kama kuhani mkuu wetu Yesu Kristo amepiga baragumu, basi tunaofuatia kuipiga hiyo baragumu tuipige sawa sawa na vile Yesu Kristo alivyoipiga.
Amen. Yes.
Usilete tuni zako, usilete habari vikoromwezo vya kwako kwenye hiyo baragumu.
Amen.
Inapaswa ihubiriwe vile vile kama ambavyo Kristo alihubiri.
Amen. Kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa huyu Bwana Yesu Kristo alipohubiri, alipofufua wafu hakudai pesa. Huyu Bwana Yesu Kristo alipobatiza watu hakudai pesa.
Yes.
Huyu Bwana Yesu Kristo alipoponya wagonjwa hakudai pesa.
Amen.
Nyinyi mnaanzaje kudai pesa? Baragumu ilipopigwa, aliyekuwa utumwani hakutakiwa kulipa chochote.
Yes.
Ndipo Yesu Kristo akaja akasema na wao wapiga baragumu, akawaambia mmepewa bure, toeni bure.
Toeni bure. Amen.
Sasa nataka niwaambie, mnajua kwa nini hao wachungaji leo wanatoza pesa? Akitaka kukuambia umpe pesa ni kwa sababu baragumu anayoipiga yeye alilipiaga chuoni.
Yes.
Yaani alienda akalipa ada chuoni, kwa hiyo yeye hakupewa bure, alinunua.
Ndio.
Ndio maana ana mamlaka ya kukuuzia. Namaanisha kitu gani? Kuanzia pale nyinyi wachungaji mlipoondoka mkaenda kulipa ada vyuoni, mkaenda kusoma ili mpate kuhubiri Injili, wakati wakina Petro hawakuenda vyuoni, maana yake mlikuwa mnaenda kununua Injili ili mkauze Injili. Na mwisho kwenye eneo hili niseme nini? Niseme hivi, kuhubiri Injili sio ajira. Sasa mtu masomo yako ya sayansi ya ati yamekushinda, unaona ukitonga ni kwenda kwenye chuo cha Biblia ili ukapate ajira, si ndio? Alafu ukitoka huko unakuja kuwauzia watu Injili. Kwa kuanzia niwaambieni, huwa mmechukua laana. Kwa sababu tunajua kwa mujibu wa maandiko na kwa hali zilivyo, kazi ya wahubiri wa kimadhehebu huwa ni kuwafanya watu wawe vipofu zaidi.
Kweli.
Na kwa kuwa hiyo ndiyo kazi ya kuwafanya watu vipofu zaidi, maandiko yanasema ni laana. Kwa nini ni laana? Mahala fulani kwenye Biblia, nadhani kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 27 hivi, inasema amelaaniwa mtu yule amkoseshaye kipofu njia.
Saba. Yeah.
Watu wengi wanaokuja makanisani huwa ni vipofu, na wanakuja makanisani ili kanisa liwafanye waone. Wanakuja wakiwa wayaoni maandiko, wakiwa hawajui haki zao za kimaandiko. Na mhubiri unapaswa kuwa wakili mwaminifu, uwaonyeshe haki zao za kimaandiko. Na nyinyi mkijua wao ni vipofu, mnawafanya kuwa vipofu ili muwaibie. Wasome wasikie, usije kusema ni maneno.
Torati sura 27 mstari wa 18.
Ndiyo.
Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina.
Na alaaniwe Yaani mbingu na nchi ziseme amina. Mungu abariki. Kwa hiyo nyinyi wahubiri mnaojua ukweli kwamba mtu akitaka kubatizwa anapaswa abatizwe bure, alafu nyinyi mnawatoza pesa, mmelaaniwa.
Yes.
Nyinyi wahubiri mnaojua kwamba mtu yoyote akitaka kuombewa aombewe bure, nyinyi mnawatoza pesa, mmelaaniwa.
Yes.
Nyinyi wahubiri mnaojua kwamba mtu akitaka kufungishwa ndoa hiyo huduma ni ya bure, mnawatoza pesa, mmelaaniwa. Nyinyi wahubiri, nyinyi mnaojua hizo kokoto, chumvi, maji, mafagio havijawahi kusemwa na maandiko watu wavinunue wapate uponyaji, alafu nyinyi mnawauzia, mmelaaniwa.
Lakini mwisho niwaambie na hao wanaenda kuvinunua hivyo vitu na wanaotendewa hayo, kwamba na wao wanakabiliwa na laana ile ile, kwa sababu kufanya chochote ambacho sio neno la Mungu ni laana. Maandiko yalisema hivyo, sio Patrick anasema, ni maandiko yalisema. Kupunguza
Amen.
kwenye neno la Mungu tafasiri yake ni kung'olewa kwenye uzima wa milele, na kuongeza kwenye neno la Mungu maana yake ni kuondolewa kwenye uzima wa milele, ni jina lako kufutwa
Amen.
kwenye kitabu cha uzima. Sio mimi, ni maandiko yamesema, wasomee wasikie.
Ufunuo 22:18 na 19.
Ehe.
Namshuhudia kila mtu.
Awe askofu, awe mtume na nabii, awe waziri, awe mfalme, awe rais, awe mgambo au mfagizi wa barabarani, maadamu ni mtu anapaswa ajue hilo jambo.
Amen. Amen. Ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote,
Ndiyo, mtu yoyote, mtu maadamu umezaliwa na mwanamke, mtu uwe mwanaume au mwanamke, yoyote,
amen, akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
ukiongezea chochote mapigo ni laana. Ndiyo,
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima
na mtu yoyote chochote, ndiyo, kwenye kile, maana yake umefutwa
na katika ule mji mtakatifu,
au utaonekanaga kwenye uzima wa milele.
amen, ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo wale wote walioko huko, lengo la kuhubiri huu ujumbe ni kuambia mpo utumwani mkifikiri mpo kwenye uhuru. Ni kuambia kwamba mmetekwa, mnaelekea mautini, mkidanganywa mnaelekea uzimani. Njia ni moja tu, baragumu inaulia sasa hivi, injili inahubiriwa sasa hivi. Ima ponyeni nafsi zenu. Nyinyi wahubiri bado mnayo fursa ya kutubu. Nyinyi wa Kristo bado mnayo fursa ya kutubu. Ima ponyeni nafsi zenu, mtubu na mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo, muokoke. Nje ya hapo mnaenda kwenye maangamizi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiyo nimesema mwaka wa Bwana uliokubalika, wakati wa yubilei ilipokuwa ikipigwa, watu wote waliokuwa utumwani walipaswa kuondoka, kwa sababu ni ukombozi wao wa bure.
Amen.
Mwaka wa Bwana uliokubalika ulipokuwa umetimia na baragumu ikapigwa, ulikuwa ni wakati wa ardhi iliyo kifungoni, mashamba yaliyo vifungoni, haleluya, yawe huru. Sasa sikilizeni, ninajua na mimi nakubali kwamba kuna mashamba leo, kuna nyumba leo zilizo kwenye vifungo vya giza ambavyo vinatumikishwa na nguvu za giza. Ni kweli, lakini haukuambiwa kwamba ukombozi wa ardhi yako, ukombozi wa nyumba yako, ukombozi wa biashara yako, ili upatikane unatakiwa ulipie pesa. Hakuna andiko la namna hiyo. Ilikuwa ni bure, ni bure mpaka leo. Tunaamini maombi yanayotoka katika kinywa cha mtu mwaminifu mbele za Bwana yanatosha kufungua shamba lako na kulileta liwe na baraka.
Amen. Amen.
Yanatosha kufungua ardhi yako iwe na baraka. Yanatosha maombi ya mtu mwaminifu na mnyofu mbele za Mungu kuifanya familia yako imche Bwana. Maombi na kuhubiriwa kwa usahihi kwa injili ya kweli kwa mhubiri mwenye haki kunatosha kukufanya uokolewe bila pesa, bila gharama. Hiyo inamaanisha nini? Namaanisha kwamba mnapoona hao wahubiri wanawaambieni kukomboa ardhi yako ulipie pesa, kukomboa nyumba yako ulipie pesa, kukomboa ndoa yako ulipie pesa, ni wauni, ni wezi, ni matapeli. Wanawatapeli fedha zenu na nafsi zenu pia.
Amen.
Ukombozi ni bila pesa, bila gharama. Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure. Kama kweli huyo ni nabii, kama kweli huyo ni mtume, kama kweli huyo ni mwinjilisti, kama kweli huyo ni mchungaji, tunatarajia au ametoka kwa Bwana. Je, kuna wakati mwingine Bwana alisema sasa mkauze?
Baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakuwa tayari kwa vita? Baragumu iliyopigwa na Bwana wetu Yesu Kristo, sauti yake inajulikana, sio sauti ya sirini.
Amen.
Sauti yake imeandikwa waziwazi kwenye Biblia yako.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo sauti yake. Inasemaje sauti yake? Mmepewa bure, toweni bure. Wokovu ni bure, bila pesa, bila gharama.
Amen.
Hebu wasomee hiyo sauti waisikie ya baragumu yetu.
Mathayo 10:8.
Ndiyo
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takazeni wenye ukoma, toeni mapepo, mmepata bure.
Mmepata bure, toweni bure.
Hiyo ndio sauti ya baragumu yetu. Nyinyi mmetolea wapi hiyo baragumu nyingine inasema, inayowaambia mnatakiwa mlipe pesa, mnatakiwa mkomboe ardhi zenu kwa fedha, mnatakiwa mkomboe wazaliwa wenu wa kwanza kwa pesa? Hiyo injili mmetolea wapi? Hiyo baragumu imepigwa na nani? Namjua aliyeipiga. Naomba niwaambieni, ni shetani.
Kweli.
Kwa hiyo hao wahubiri wote wanaowaambieni mlipie pesa za uponyaji, mlipie pesa kwa ajili ya kukomboa ardhi zenu, mlipie pesa kwa ajili ya kukomboa wazaliwa wenu wa kwanza, ni wahubiri wa shetani, ni mashetani yaliyovaa mwili.
Kweli.
Sijali wanafanana na nani, sijali wanaungwa mkono na watu wangapi, mtasimama na neno hata kama wote mtalikataa. Neno limesema tumepewa bure, tutoe bure. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu wakati nao unanikimbia, ngoja niwaelekeze ni jambo jingine la mwisho. Sikiza, huo mwaka wa yubilei ulikuwa unatoa ukombozi, lakini huo ukombozi ulikuwa chini ya masharti kadhaa. Naomba niyaseme hayo masharti. Kama nitaweza kuyamaliza yote ashukuriwe Bwana. Kama muda hautaniruhusu kuyamaliza yote, nitakapoishia ndiyo hapo. Masharti yalikuwa ni haya. Mwaka wa Bwana uliokubalika ulipaswa kukomboa nyumba iliyokuwa imejengwa nje ya ukuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Mnakumbuka kwa mujibu wa maandiko na hata historia inatuonyesha hivyo kwamba miji ya nyakati zile za Biblia ilikuwa imezungushiwa ukuta, lakini nje ya hiyo miji kulikuwa kuna mahala pengine ambapo kulikuwa hakuna ukuta. Yaani namaanisha hivi, makao makuu ya mji yalikuwa yanazungushiwa ukuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Na basi miji ambayo ilikuwa nje ya ukuta, hiyo ndio ilikuwa inaweza kukombolewa. Lakini ile iliyokuwa ndani ya ukuta, hiyo ilikuwa haiwezi kukomboleka. Yaani ilikuwa ina sheria tu kwamba tangu hiyo miji imeuzwa, tangu hizo nyumba zimeuzwa, usivuke mwaka mmoja uwe umelipa madeni yako kuhusu nyumba yako. Baada ya huo mwaka, hata ikipigwa baragumu ya yubilei haitaweza kuikomboa hiyo nyumba. Lawi 25:30-31, haraka haraka twende.
Na kama haikukombolewa katika muda wa mwaka mzima, ndipo
Ndiyo hiyo nyumba iliyokuwa ndani ya, hebu anza, uko ngapi?
niko 30.
Okay, hapa hapo. Kama hiyo nyumba haikukombolewa ndani ya mwaka mmoja na iko ndani ya mji uliozungushiwa ukuta,
Na kama haikukombolewa katika muda wa mwaka mzima, ndipo hiyo nyumba iliyo ndani ya mji wenye kuta itathibitishwa milele
ndiyo ndiyo haitakaa ikombolewe aliyeinunua.
kuwa ya huyo aliyeinunua katika vizazi vyake, nayo haitatoka katika yubilei.
Yaani huo mwaka wa yubilei ukifika, hiyo baragumu ikipigwa, hiyo nyumba haitarudishwaga.
Amen. Sasa 31. Lakini nyumba za vijiji
Lakini nyumba zilizo nje huko vijijini
ambavyo havikuzingirwa na kuta
ambazo hazikuzingirwa na ukuta,
zitahesabiwa pamoja na mashamba ya nchi, nazo zina ruhusa ya kukombolewa, nazo zitatoka katika yubilei,
ndiyo yubilei ikipigwa, hizo nyumba zilizoko nje ya ukuta zinaweza zikakombolewa.
zitakombolewa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa basi, namaanisha nini? Ukuta ni kitu gani? Ulifunua nini?
Ukuta unafunua dini za kimadhehebu.
Yes.
Ukuta husababisha utengano.
Da.
Dini za kimadhehebu ndio zinaleta utengano. Zinasema sisi ni A, wale ni Z, wale sio kama sisi na sisi sio kama wao. Kwa hiyo wao na sisi hatuna ushirika, utengano.
Kuta.
Huo ni ukuta. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yupo katika ukuta wa kimadhehebu, ambaye yeye jawabu la moyo wake ni vile dhehebu lake limesema, si vile neno limesema, huyo mtu yupo kwenye ukuta, yuko ndani ya mji ulio ndani ya ukuta. Kwa sababu kila akitaka kutoka anasema dhehebu langu watanionaje, watanisemaje, askofu wangu atasema nini, mchungaji wangu atasema kitu gani, wafuasi wetu watasema nini. Ukuta huyo wa hivyo, hata injili ingehubiriwa mara milioni 250 hata kaa akomboleke.
Yes. Kweli.
Kwa nini? Ukuta unazuia sauti.
Ndio.
Kwa hiyo kila sauti ikimwendea, ukuta unaikinga sauti ya Bwana, inarudi, haimfikii. Na nyinyi, kuna kuta nyingi, kuta za vyeti vyenu vya teolojia, kuta za maskofu wenu, kuta za wafuasi wenu, kuta za umaarufu wenu, kuta za dini zenu, badala ya kuwa na dini ya Kristo zinawafanya msiifikie dini ya Kristo. Tokeni kwenye kuta ili muweze kukomboleka. Msijifungie kwenye boksi. Dhehebu ni sawa na boksi. Rudini kwenye neno.
Amen.
Ni kwenye neno tu ndipo kuna ukombozi, nje ya ukuta.
Amen.
Ndani ya ukuta ni laana. Mnasema ni laana, ndiyo. Kama mnataka kujua nachoongelea kwamba ukuta ni laana, rudini Yeriko. Sasa hii inaongea na wahubiri. Nyinyi wahubiri, rudini msome Yeriko. Wakati inabomolewa, Yoshua alilaani, akasema alaaniwe mtu yoyote atakayejenga tena ukuta wa Yeriko. Mnajua Yoshua alikuwa ni Roho Mtakatifu. Alikuwa anamaanisha alaaniwe mtu yoyote atakayetengeneza dini ya kimadhehebu.
Kweli. Amen.
Kwa nini dini ya kimadhehebu inatenga watu na Mungu, inatenga watu na neno la Mungu?
Amen.
Rudini kwenye neno, waelekezeni watu kwenye neno, bomoeni hizo kuta. Nje ya hapo hakuna ukombozi. Muda unitoshi, ngoja nikimbilie kwenye sharti jingine. Mtu aliyeachiliwa katika mwaka wa yubilei alipasa awe ni mtumwa, sio mfanyakazi. Yaani yubilei haikumuhusu mfanyakazi. Hiyo ilikuwa ni sharti jingine la pili. Ilimuhusu mtumwa tu. Nje ya mtumwa, kama wewe ni mfanyakazi wa mshahara, ilikuwa hakuna ukombozi. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi, nataka kusema kitu gani? Nataka kusema hiki kwamba mtu yoyote aliye kwenye kuhubiri Injili akitarajia mshahara, yani Injili ikulipe, ukombozi sahau. Jina Bwana lipewe sifa. Ukombozi sahau. Injili haihusiki na watu wa mshahara. Injili inahusika na watumwa walio utumwani. Ukombozi, baragumu ya yubilei ilihusika na watu walio utumwani. Mtu yoyote anayefikiria kuna biashara ya kujipatia fedha kwenye neno la Mungu, huyo ukombozi hautakaa umpate. Kama una wazo la namna hiyo, mpendo, ulikuwa na wazo la namna hiyo, nikushauri anza sasa hivi kulima matikiti, anza kulima mchicha na mboga mboga, na uache kutegemea mshahara, kwa sababu ni kitanzi kinachoenda kukunyonga. Na watu wengi wamekuwa wakiusikia ukweli, wanajua hiyo ni kweli, ila mishahara, matumbo yanawashikilia. Wanaambia ukiacha huu utapeli, ukiacha huu uongo, Njaa itakuua. Lakini na neno liko hapo, Yesu alisema kwa ajili ya watu wa mishahara. Soma mpendwa, Mathayo.
Amen. Mathayo 6:1.
Ehe, inasomekaje?
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao.
Ehe. Jina la Bwana lipewe sifa. Umaarufu.
Amen.
Mungu abariki. Nao ni mshahara.
Yes.
Kutaka sifa nao ni mshahara. Kwa hiyo watu wengi wapo kwenye makanisa leo wanafanya mema, sisemi wanafanya mabaya, wanafanya mema ili waonwe na watu, ili wasifiwe na watu, ili wainuliwe na watu. Haleluya! Na hiyo ni mshahara wako mpendwa, na hiyo itakufanya usipate ukombozi. Mbio mbio twende.
Kwa maana mkifanya kama hayo ampate thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Ndiyo anasema Baba yenu aliye mbinguni hawapi thawabu, hakuna uzima wa milele kwa hayo.
Amen.
Endelea.
Basi wewe utoapo sadaka usipige pande mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Au ni kundi la kwanza wa mshahara.
Amen. Ili watukuzwe na watu.
Aha, au ni kundi la kwanza la mshahara. Mtu anakaa kanisani, hata kipawa cha kunena kwa lugha hauna, ila unataka unene kwa lugha, ushandalize watu wakuseme, wakutukuze, waseme hey, ana Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, ungekuwa na Roho Mtakatifu angekuongoza kwenye ulisi wako,
Yes.
angekuweka mara pako, ila una roho wa kupenda mshahara.
Yes.
10:11 Yohana. Jina Bwana ipe sifa. Tumalizie kwenye kipengele hicho cha mshahara na hilo labda andiko.
Yohana 10 mstari wa 11 nasema, okay.
Ndiyo, twende. Ndio mpaka 13. Twende.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Uwe Yesu ndiye anasema yeye ndiye mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Tunatarajia mchungaji yoyote amfuate Yesu na yeye awe kielelezo, hatoe uhai wake kwa ajili ya kondoo, si awafanye kondoo watoe uhai wao kwa ajili yake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo hata nikiishia kwenye hili, ngoja nikae hapo. Mungu abariki. Tumefundishwa na maumbile, jina la Bwana lipewe sifa, kwamba kuna viumbe vinavyomtukuza Mungu na viumbe ambavyo havimtukuzi Mungu. Unaweza ukajichagulia mwenyewe uwe kiumbe kipi kati ya hivyo. Kwa mfano, tuna ndege wanaofugwa kwenye nyumba zetu, au ni kuku na bata. Namaanisha nini? Namaanisha leo tuna wachungaji, mchungaji bata na mchungaji kuku. Bata mwangalie, maumbile atakufundisha kazi ya bata huwa ni kutotoa, na huwa anatoa vifaranga vingi kuliko hata kuku. Yaani bata ana uwezo wa kutotoa vifaranga 20 mpaka 30. Alafu bata huwa alishi watoto wake. Yaani yeye akikutana na chakula ni cha kwake. Na kifaranga akipata kidudu akataka kula, bata akamuona mama bata akamuona kifaranga kanasa kidudu kifulani kizuri, anampiga anamnyang'anya na kula yeye. Huyo ni mchungaji bata. Tuna wachungaji wa aina hiyo leo wengi. Kazi yao ni kuwanyang'anya washirika wao masikini hata vile vichache walivyo navyo wale wao. Mchungaji bata. Tuna wachungaji bata ambao wao huwa walei, wanataka watoto wao wajitafutie, na akipata mtoto wake yeye anamnyang'anya. Ndipo utakaposikia kijana kaenda huko au ndugu kaenda ukasoma maandiko, kapata ufunuo, kamletea mchungaji kamwambia maandiko yanasema hivi na hivi na hivi, mbona sisi tunaenda hivi? Mchungaji bata anamwambia kaa kimya, utaki toka kanisani. Bata. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna mchungaji kuku. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye atahangaika kutafuta chakula kwa ajili ya watoto wake. Huyo namaanisha ni mchungaji ambaye ataenda afunge, aombe, ajitoe ili apate ufunuo wa kuwapelekea watoto wake. Asome neno kwa umakini ili apate chakula cha kuwapelekea watoto wake. Mchungaji kuku. Mchungaji kuku atakuwa wa mwisho kula. Kila akipata chakula kizuri anampa mtoto wake. Na mtoto wake akimpata mdudu mkubwa, yeye mchungaji kuku ali, ila anamchukua huyo mdudu anamvunja vunja ili kuku ale vizuri, ale taratibu.
Ili kifaranga astawi, mchungaji kuku atapigana na mwewe. Mchungaji kuku atapigana na kiumbe chochote kinachohatarisha usalama wa vifaranga wake. Wako wapi wachungaji kuku leo? Tuna lundo la wachungaji bata wanaopora riziki za watoto wao. Yaani mshirika wako ana yeboyebo moja nyekundu, nyingine ya njano, manake kakosa namna ya kununua hata yeboyebo ya kuvaa mguuni. Wewe unamwambia lete pesa tukomboe muujiza wako. Mwizi mkubwa wewe, usiye na huruma hata kwa washirika wako. Una hadhi ya kuitwa mchungaji, wewe ni tapeli. Leo umekuja na injili mpaka zinaitwa kung'uta. Yaani mtu anaenda kaja kanisani, nauli yenyewe kaomba, alafu unamwambia akung'ute mpaka hiyo nauli akupe, unamwacha kiwanjani. Jambazi! Wachungaji bata ndio tulionao leo. Ninaongea na wachungaji kuku. Bwana awabariki. Jitoweni, pambaneni. Hata hivyo Bwana aliahidi kuna malipo na thawabu kwa ajili yenu. Endelea kusoma mpendwa, tuokoe wakati.
Amen. Anasema utoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ndiyo. Huyo ndiye mchungaji kuku anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake.
Mtu wa mshahara, yeye huyo sio mchungaji. Yaani kondoo sio mali yake.
Umuona mbwa mwitu anakuja, umuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia,
Sauti. Ndiyo. Ndiyo. Atawacha kondoo na akimbia ache mbwa mwitu wa wararue.
na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya.
Ndiyo.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara,
Ni mtu wa mshahara huyu, akomboleki.
wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Kwake si ajenda. Yaani unapataje uzima wa milele, unaendaje mbinguni, inakuwaje? Kwake sio ajenda. Sana sana anachoweza kufanya ni kwenda hata kwa washirikina kutafuta mazingaombwe ili aweze kukuibia pesa zako sawasawa. Lakini habari ya kukupa neno la uzima la kuokoa nafsi yako, hiyo kwake sio hoja. Hoja ni pesa zilizopo mfukoni mwako, utoe zote mpaka ukung'ute nauli. Majambazi wa kiroho, wachungaji wa mishahara, ao nao kuokoka hakuna nafasi kwao. Baragumu ikipigwa hawaokolewi. Wapenda umaarufu, huenda kanisani ukawe maarufu, karibu vielele wa mchungaji. Mchungaji anakoenda huko nyuma ameshikilia shati lake, kila ukisikia udaku na upeleka kwa mchungaji. Wa hivyo hawakombolewagi. Injili haiwahusu. Injili ni ya wanyenyekevu wa moyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini sharti jingine la ukombozi wa hiyo baragumu lilikuwa ni hili. Jina la Bwana lipewe sifa. Usikie. Baada ya kuisikia baragumu ukubali kwenda kukomboleka. Haraka haraka deme nitafutie Kutoka 21:5-6. Muda umeshatuishia hata hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo injili ilipokuwa ikihubiriwa, hiyo injili iliwataka watu, baragumu ilipokuwa ikipigwa iliwataka watu wasikie na wakatae kuwa watumwa kuanzia saa hiyo. Na mimi nahubiri injili ambayo ni baragumu, nina uhakika ni baragumu, ili usikie na kuanzia sasa hivi ukatae kuwa mtumwa. Soma mpendwa, sikia.
Amen. Kutoka 21:5 hadi 6.
Ndiyo.
Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu,
Ndiyo. Mimi nataka kuendelea kuwa mtumwa, na mimi na mke wangu na familia yangu tutaendelea kuwa watumwa wa hapa kwa huyu mchungaji bata.
sitaki mimi kutoka niwe huru.
Sitaki kuwa huru.
Ndipo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu
Ndipo bwana wake atamchukua mbele ya Bwana
na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango.
na mleta kwenye mlango. Ndiyo, na mnajua mlango ni Kristo.
Amen.
Utachukuliwa mpaka kwa Kristo.
Amen. Na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma,
Na bwana wake huyo mchungaji bata huyo anaruhusiwa kutoboa sikio lako kwa umma.
ndipo atamtumikia siku zote.
Utakuwa mtumwa wa hapo milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndivyo ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, walikuwa wanamtoboa sikio anakuwa mtumwa. Hiyo ni ishara kwamba wewe ni mtumwa milele, wewe ni asiyekomboleka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hiyo inatufundisha kitu gani? Leo maandiko yametuambia imani Uja kwa kusikia. Wasomee, wasome ni maneno yangu. Warumi 10:17. Imani uja kwa kusikia, kusikia kwa neno la Kristo.
Amen.
Yaani pale ambapo umesikia neno la Kristo, pale ambapo injili imehubiriwa kwako, pale ambapo baragumu ya yubilei imepigwa kwako, ukasikia, huwa ina kazi ya kukuletea imani. Soma mpendwa.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Chanzo chake ni kusikia. Na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo, na kusikia kunakuja kwa kuhubiriwa kwa injili ya Kristo, sio injili ya madhehebuni.
Amen.
Unapoisikia hiyo, huwa inakutaka utoke kwenye vifungo na uwe huru. Kwa hiyo ukigoma kuwa huru, maana yake unatuambia nini? Umechagua kuwa mfungwa milele, kuwa mtumwa milele.
Yes.
Utatumikia dhambi ukisema umeokoka, wakati mtumwa milele. Nataka kusema nini? Injili inasema unapoisikia sauti yake usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Na mwisho nimalizie kwa hili na Wakorinto wa pili tufungie hilo 6:14-18 tufunge. Jina Bwana pewe sifa. Nasema nini? Tunawahubiria haya mtoke utumwani. Tunawahubiria haya muondokane na vifungo vya nguvu za giza.
Amen.
Tunawahubiria haya msiendelee kuwa watumwa wa dhambi huku mkisema mmeokoka wakati mpo dhambini.
Amen.
Soma mpendo, twende.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Hilo ni neno nasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini.
kwa jinsi isivyo sawasawa.
Maana yake ni nini? Kwamba wanaamini lakini hawaamini sawa sawa. Hao watu ukiwaona wanaamini lakini hawaamini sawa sawa.
Amen.
Yaani wanakuambia Yesu ni Bwana lakini wanayokuhubiria hayafanani na injili ya Yesu. Au usifungwe nao nira, usishikamane nao, tengana nao, ni ukuta utakusababishia mauti.
Amen. Amen. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Ndiyo. Ndiyo.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ndiyo. Ndiyo.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Ndiyo. Ndiyo.
Au aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Ana sehemu gani na yeye asiyeamini? Na Mungu awabariki. Jibu nalo mwenyewe. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya aya ambayo Bwana umetujalia kuambia watoto wako, lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya hilo sikio lililosikia. Hebu imiza neno lako katika mioyo yao, kwa kuwa huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen.
Ni wakati wa kuhubiriwa kwa injili yako, ni wakati wa watu kuwekwa huru. Hebu ukawaweke huru waliokusudiwa uzima wa milele, au waliosikia sauti hii, hebu Mungu kawafungue.
Amen.
Baba wa mbinguni, Mungu wetu na Mwokozi wetu, wafungue watu kutoka vifungo vya magonjwa na mahangaiko ya dunia hii, ili jina lako likatukuzwe na neno lako likawe kweli. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, muda umetuishia. Tunaomba uwasiliane na sisi kwa namba zifuatazo: 0765 033 887. Narudia tena 0765 033 887. Lakini pia tuna laini nyingine ambayo ni 0692 784 111, yani moja mara tatu. Narudia tena 0692 784 111, moja mara tatu. Na Mungu awabariki.